Jambo rahisi kupewa madhabahu, lakini Mungu ambaye ameweza kuwawezesha na kunikabidhi madhabahu haya awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia mimi nina mke na watoto wanne, na mke wangu yuko hapa, angeweza kusimama tu aweze kupunga mkono kwa wale ambao wasiomfahamu waweze kumuona. Amen, amen. Tunaendelea na programu yetu. Kwanza tu nitatamani ya kwamba tuweze kukutana katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso. Tuingie katika Efeso. Labda tu kwa heshima ningesi tuweze kusimama ili tuweze kusoma andiko hili tukiwa wima. Simama kwa miguu yako, simama kwa heshima tu kwa dakika moja ama mbili tuweze kusoma andiko hili la Efeso, Efeso 1:4, tutasoma hadi 10. Tunasoma Efeso 1:4 hadi 10. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo tunamsihi Mungu kwa huruma zake kuu alizotumiminia sisi katika mwanawe mpendwa, kati ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake aliyotumiminia kwa wingi, kwa hekima yote na maarifa yote. Naye alitujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urathi wa mapenzi yake ambayo alikusudia katika Kristo. 10 inasema, ili yapate kutimizwa katika wakati mkamilifu utakapowadia, yaani kuvitia vitu vyote vya mbinguni na vya duniani pamoja chini ya kiongozi mmoja, ndiye Kristo. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kuomba Mungu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo mtakatifu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba wa ajabu ni wewe mtakatifu. Hautawahi kushindwa na hautoshindwa kamwe. Nimesimama mbele za watakatifu wako siku ya leo, umetambua na niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha lile ambalo umeliweka ndani yangu. Kwa hiyo kwa akili zangu na maarifa yangu sitoweza chochote, lakini Bwana ungeweza kunivika nguvu na kunifunika na uwepo wako. Na wandugu hawa ambao umenipa katika siku ya leo, Baba, wafungue masikio ya roho, yale ambayo Roho wako anataka kwa ajili ya maisha yao yapate nafasi, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, leo nataka tuzungumze neno fupi ambalo pia ninaweza kuomba Mungu aweze kunisaidia ili labda nisiwe mrefu, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanasema ya kwamba hivi amesimama mwalimu Jacques, tutagongwa saa mzima. Lakini tu nitaomba Mungu anisaidie ili haya ambayo nitakayozungumzia yasipite dakika 40 na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia labda ulitegemea tusome huko kwenye vitabu vya Agano la Kale, lakini leo nimejihisi ya kwamba Tuweze kuingia katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tu leo tuzungumze neno ambalo liko kwa kawaida sana, neno ambalo kila mtu analitambua, neno ambalo si geni katika masikio mwa kila Mkristo. Neno letu ambalo linasema utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili tutalizungumza linasema kuhusu utakatifu. Nafikiri si jambo ama si neno geni kwa kila aliye Mkristo anatambua utakatifu ni nini, si ndio jameni? Lakini tu pamoja na kutambua utakatifu ni nini, labda leo nataka tusaidiane neno lingine au maneno mengine tofauti na hayo ambayo unayatambua wewe au unayajua maana ya neno mtakatifu. Tutaweza kusaidiana maana zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utoke mahali hapa ukijua ya kwamba neno hili mtakatifu linaweza kutumiwa katika njia zingine. Na mahali ambapo tumesoma ni nyaraka za Paulo, na katika nyaraka za Paulo ameandika nyaraka 13 ambazo zimekubalika na walio wengi, lakini unaweza kusikia wengine wakasema 14, ila walio wengi wamekubaliana na nyaraka 13. Sema amen. Sema amen. Na katika nyaraka hizo nataka tu nikuambie mgawanyo jinsi nyaraka hizo zilivyoandikwa. Zimegawanyika katika awamu kubwa nne. Awamu ya kwanza ni nyaraka za wokovu ambazo hizo ni nyaraka 4, na awamu ya pili ni nyaraka za gerezani ambazo pia ni nyaraka 4, na tatu ni nyaraka za unabii ambazo ni nyaraka 2, na tatu ni nyaraka za kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mahali hapa ambapo nimesoma ni mmoja ya nyaraka zake za gerezani ambazo aliandika Efeso, akaandika Filipi, akaandika Kolosai, akaandika na Filemoni. Hizo ndizo nyaraka 4 ambazo Paulo aliandika akiwa gerezani au katika kifungo. Na labda tu nikupe flash kidogo kwa ajili ya mji huu wa Efeso, sitaingilia sana kindani. Efeso ulikuwa mji mkubwa ambao uliweza kusifiwa na walio wengi katika utawala wa Roma. Na Efeso leo ni mji wa Uturuki. Ukisikia Uturuki ndio Efeso, ambayo wakati ule iliitwa Efeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na sifa nyingi, lakini moja sifa yake kubwa ni jengo kubwa ama hekalu ambalo lilijengwa hapo Efeso. Na hilo jengo kulikuwa mungu mkubwa, mungu mke ambaye aliitwa Diana. Na katika ufahari wa jengo hilo na ufahari wa mungu mke, watu wengi au matajiri walitaka kuwa mahali hapo kuja kuenjoy hapo. Na pia waliweka wasichana wazuri sana katika jengo hilo ambalo waliweza kufanya uchafu mkubwa na matajiri na watu wenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitaka tu ulitambue hili kwa sababu pia lina maana kubwa katika maisha yetu. Na katika neno letu utakatifu, tukienda katika Kiebrania limeandikwa katash. Katash. Hilo ni neno ambalo linatokana na Kiebrania, neno utakatifu. Na maana yake ni kujitenga ama kutengwa. Sema amen. Sema amen.
Maana yake ni kujitenga au kutengwa. Hilo ndilo maneno ama maana halisi ya neno mtakatifu kulingana na Kiebrania. Na kwa tafsiri yetu, ama nifungue kulingana na jinsi tunavyoelewa sisi, mtakatifu ni yule ambaye amekubali kuachana na ya ulimwengu na kuambatana na Kristo. Sema amen. Ni yule amekubali kutengwa ama kuachana na mambo ya dunia na kuwa ndani ya Kristo. Hiyo tu ni kifupi. Na katika somo hili nataka tuongelee mambo makubwa mawili tu. Nikasema ya kwamba kuna vipengele vingi, kuna tabaka nyingi pia katika neno utakatifu, lakini hatua hizo nne au zaidi ya tatu, zaidi ya nne ambazo zipo, nitaweza kuongelea tu mambo mawili ama aina mbili za utakatifu, lakini ni zaidi ya mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aina ya kwanza ama tafsiri ya kwanza ya neno mtakatifu, ni mtu ambaye ametengwa mbali na dhambi. Ni mtu ambaye ametengwa mbali na dhambi. Hicho ni kipengele cha kwanza cha utakatifu. Nitahitaji tu msomaji asome Petro wa kwanza 1:15 kwa uharaka.
Petro wa kwanza
1:15 anasema nini? Mpe mic.
1 na mstari ule wa 15 anasema kwamba lakini kama yeye ambaye aliwaita ninyi ni watakatifu, ninyi vile vile muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amen.
Amen. Nataka Kiswahili kingine. Pastor, si usome hiyo original.
Tunasoma 15, sema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye aliyewaita ni mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu
ninyi nanyi iweni watakatifu
katika mwenendo wenu
katika mwenendo wetu wote.
wote.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile yeye aliyewaita ni mtakatifu, nyinyi nanyi au sisi nasi inabidi tuwe watakatifu katika mwenendo wote. Sema amen. Sema amen. Moja ya aina hii au kipengele hichi cha utakatifu ni sisi kutengwa na nini? Na dhambi. Na kipengele hichi cha kwanza ni kwa kila Mkristo ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anaanza na kipengele cha kwanza cha kutengwa na dhambi. Sema amen. Sema amen. Hicho ni cha kila Mkristo. Ili ukubalike, ili uitwe Mkristo, jambo la kwanza ukubali kutengwa na nini? Na dhambi. Ukubali kuwa mtakatifu kama yule aliyekukuita wewe ni mtakatifu. Umeitwa na nani? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali, umekuja kanisani, umeitwa na nani? Kwa sababu gani? Inawezekana sisi tuwe na uhakika ya kwamba sote tumeokoka, tumeitwa na Kristo. Kumbe kuna wengine wanajiita wenyewe hawajaitwa na Kristo. Sasa kama wewe haujaitwa na Kristo, siamini kama utaweza kuwa mtakatifu. Hata tuhubiri asubuhi mpaka jioni, masikio yatakuwa hivyo hivyo na huwezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kipengele hichi cha kwanza cha utakatifu ambao ni kutengwa na dhambi, nataka pia niongelee pointi baadhi ambazo zitatufanya sisi kuelewa huu utakatifu kindani.
Sema amen. Kipengele cha kwanza cha utakatifu ambao kila mtu tunapojiona hapa tunajiona sote ni wanani? Ni watakatifu, si ndio? Kuna mpagani hapa? Kuna mwenye hajaokoka hapa? Hakuna. Ikimaanisha ya kwamba sote tumetoka katika dhambi na tayari tumetengwa na dhambi, tuko katika Kristo. Sema amen. Sasa hichi ni sisi ambao tayari tumetoka huko na tumejiita wa Kristo. Pia kuna tabaka tatu. Kwa sisi ambao tumejiita, sisi ambao tumeitwa, sisi ambao tumeonekana ya kwamba tumetoka, tumeitwa au tumetengwa na dhambi, pia kuna vipengele vitatu sisi kwa sisi hapa. Amen, amen. Amen, amen. Tuko sawa? Kipengele cha kwanza au pointi ya kwanza ni kwamba ni utakatifu wa mtu mwenyewe kujiona nao. Utakatifu wa mtu mwenyewe kujiona nao. Nataka msomaji asome Luka 18:10 na 12. Tuone huu utakatifu wa mtu mwenyewe kujiona ya kwamba yeye ni mtakatifu uko namna gani? Wainjilisti wako wapi?
18 ngapi?
18:10 kwa 12 Luka. Luka. Hapa tunasoma tu kila mtu kanisani ama jengo hili huwa hatuchagui mtu fulani ndo anasoma kama jengo zingine. Ukifika mapema simama tu na usome.
Ya Luka 18 na kuanzia 10 mpaka 12. Nasema kwamba watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Wawili walipanda hekaluni kusali,
mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru.
mmoja Farisayo na mwingine mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. 12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunaona mtu mmoja katika Biblia ambaye alijidai ya kwamba yeye ni mtakatifu. Walipokwenda hekaluni kuomba pamoja na mtoza ushuru, yeye alijiweka ni mtakatifu, akaanza kumwambia Mungu, mimi ni mtakatifu tu, natoaga sadaka mara mbili kwa wiki, si ndio? Zaka zangu. Kwa hiyo mimi najiamini, mimi siko kama huyu mtoza ushuru au taxateur ambao ni wezi wanabeba watu, lakini mimi ninajiamini. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Na jambo hili liliweza kuleta faraka na liliweza kusikitisha Mungu. Kwa sababu gani? Wapo watu katika ulimwengu huu ambao katika maisha yetu ya Kikristo ya kiroho wenyewe wanajishuhudia kuwa ni Wakristo. Wenyewe ndani yao wenyewe wanajiamini, wanajikubali ya kwamba ni Wakristo na Wakristo, wanajitapa wenyewe kama alivyofanya huyu Mfarisayo. Sema amen. Sema amen. Naomba unielewe tu, tutaenda polepole. Kuna watu ambao tumeitwa na Mungu, tayari tumetengwa na dhambi. Pia katikati yetu kuna hizi tabaka za watu wanajisifia wenyewe. Usinione mimi hivi, mimi ni Mkristo kabisa, mimi mtakatifu. Mwenyewe akifanya nini? Akijitapia kama Mfarisayo alivyojitapa ya kwamba yeye ni mtakatifu. Watu wengi tuko katika tabaka hii ya kuweza kujidai, kujishuhudia peke yako ya kwamba kweli mimi ni Mkristo, kweli mimi ni mtakatifu. Na tunaenda katika pointi yetu ya pili.
Ya pili ni utakatifu wa mtu mwingine kukuona nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utakatifu wa mtu mwingine kukuona nao, si wewe kujitapia utakatifu, lakini ni watu wengine kukuangalia na kusema huyu kweli ameokoka. Ni watu kukuangalia na wanasema kwa matendo, kweli huyu ni nani? Ni Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na utakatifu huu pia una shida zake kubwa. Utakatifu huu ambao sisi tunaona watu pia una changamoto na una shida kubwa, kwa sababu Kristo alipokuja, yeye ambaye anajua yaliyo siri, yaliyo ndani ya watu, aligundua ya kwamba kuna watu wanajiita, kuna watu wanaitwa lakini hawako. Niko sawa? Mnanipata kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao unaweza kumuona na una identify ya kwamba huyu kweli ameokoka. Maana kuna watu wanaigiza wokovu. Unakuta mtu anaanza tembea polepole hivi, kimsalimia jambo, jambo baba. Unasema aka bwana kanaokoka sana aka. Sijui kama mshawahi kuwaona hivyo. Unaona mtu anajifanya mpole kabisa, unasema kabisa. Na unaweza kumshuhudia kabisa ya kwamba ule jamaa kabisa ni Mkristo. Na pia inawezekana sisi kama wanadamu tushuhudie watu kulingana labda na vyeo. Unaona bishop anavaa kile kikanzu, kile kinani hapo, wanaweka na nini kwa kishapo kuko kimsalaba hivi. Ha? Anatembea nacho hivi. Unaona bishop yule, bishop. Mtu anakuwa mzito. Kwa macho yetu sisi moja kwa moja tunatiki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo palipo anguko na changamoto kubwa ya kanisa. Hebu tuone Yesu aliwaona namna gani watu kama hao. Soma Mathayo. Soma Mathayo ngapi? 23 kwa 27 hadi 28. Mathayo 23
Soma Mathayo 23.
27.
Nasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Pole pole. Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
wafaniki,
Wanafiki. Twende.
kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
Kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa nini? Simama kidogo. Nafikiri kwa leo hivi kuna kaburi linapakwa chokaa tena? Kuna kaburi linapakwa chokaa, pastor? Siku hizi tunatengeneza na nini? Matiles. Unakuta kaburi nzuri linatengenezwa, linarembeshwa. Ukiangalia hivi unasema la, labda huyo hajakufa. Unatamani na wewe ukufe na wewe uokewe tu hiyo matiles hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hatujawahi tamani kweli kaburi za watu? Unakuta marais vile wanazikwa na heshima, kaburi linaanza jengewa tangu chini. Liko maiti kaburi. Unasema hata kama angekuwa mimi ndo nimezikwa hapo, si ningekuwa na kaheshima. Tuendelee.
nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu.
Amen. Kwa nje tunaona hizo tiles kwa makaburi, tunaona ya kwamba inapendeza, lakini ndani mmejaa nini? Mifupa, viozo, vitu vyenye kunuka ndio viko ndani. Hao ni watu Waalimu na Mafarisayo ambao walikuwa ni wakuu wa dini waliweza kujiona ya kwamba ni watakatifu, walionekana na watu ni watakatifu, lakini Mungu alivyowaona akaanza wasamanisha hivi. Shuka kidogo.
Na uchafu wote.
Na uchafu wote.
28. Hivyo hivyo nyinyi nanyi kwa nje mwaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simamia hapo. Baada ya hapo Yesu kutoa mfano wa Mafarisayo na waalimu, akageuka sasa. Baada ya kutoa mfano wa nini? Wa kaburi, akawageukia akaanza waambia, nyinyi nanyi kwa nje mnaonekana kuwa wanani? Watakatifu, lakini ndani yenu mmejaa nini? Unafiki na nini? Na maasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba changamoto kubwa iliyopo katika Ukristo ni sisi kuanza kuwakubali watu ambao hatujui nini kilicho ndani yao. Na hao watu wa hali hii ndio watu wanafanya wengine kurudi nyuma. Watu wa namna hii ni watu ambao wanaleta maangamizo makubwa katika kanisa. Watu wa namna hii ni watu ambao wanazoofisha kanisa kisiri bila kutambua. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Inawezekana kuna mtu ambaye ulimthamini na ulimtambua na ulimkubali huduma yake na jinsi alivyo, lakini huenda ukijua siri ya maisha yake hautatamani hata kwenda kanisani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kuna watu unaweza kuwaona kwa nje na sisi tunawakubali kabisa, lakini Mungu akikupa neema ya kuwajua, kuwatambua, hakika hautatamani hata kuja hapa. Utasema bora niende basi kuwafumu, kwa sababu kuna hali ya ubaya zaidi ambao labda tunaweza kufanya au tunaofanyiana sisi ambao tunaitwa Wakristo, tumetengwa na dhambi, lakini tunajikuta ndani ya kanisa uovu wote wa ulimwengu umeingia ndani ya kanisa. Uchafu wote ambao tulisema tumetengwa nao tumeuleta ndani ya kanisa. Sasa unaona kanisa haina mwelekeo, kanisa haina msimamo, kwa sababu tumeigiza Ukristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo jambo hili ama pointi hii, ningeomba ya kwamba kila mtu kadri ya jinsi ninavyoieleza, wewe unajitathminia peke yako tu. Mimi niko wapi? Je, kweli nikitembea sote wananionaga niko mtakatifu? Lakini tutaona pointi nyingine hapo ambayo itaonyesha kweli utakatifu wetu unapaswa kuonekana na nani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ni utakatifu ambao Mungu anatuona nao. Amen, amen. Utakatifu ambao Mungu anafanya nini? Anatuona nao. Samson, si utakatifu mimi nikuone nao. Samsoni sijawahi kumkuta kwenye vilabu vya pombe, sijawahi kusikia ni mlozi ama nini. Ule bwana kabisa unampa 100%. Ni mwanadamu, haujui siri ya moyo wake ni gani. Amen, amen. Katika Biblia kuna watu kadhaa ambao Mungu alijitapia wao kwa sababu ya matendo na mwenendo wao, kama jinsi tulivyosoma katika Petro wa kwanza 1:15 ya kwamba iweni watakatifu kama yule aliyewaita ni mtakatifu kwa mwenendo. Sema amen. Kuna huyu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye ukisoma Ayubu 2:3 hapo utapata hiyo story, tutasoma, ambayo inasema ya kwamba Mungu alivyokutana na shetani Mungu alimwambia shetani, niko na mtakatifu wangu. Sema amen. Sema amen. Mungu mwenyewe anamshuhudia. Mungu ndiye anashuhudia utakatifu wa nani? Wa Ayubu. Ayubu hakushuhudiwa na mtu, lakini Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kushuhudia utakatifu wa nani? Wa Ayubu. Sema amen. Kwa sababu Mungu ndiye anajua mwanzo na mwisho. Mungu anajua na yale ambayo yamefichwa chini ya udongo. Anajua siri na zile ambazo haujazaliwa. Mungu anatambua kila jambo. Kwa hiyo hakuna mahali tutamficha. Na huyu pekee ndiye anatakikana kutushuhudia Ukristo wetu. Sema amen. Sema amen. Usirizike unapoambiwa na watu, ule mama ni Mkristo kabisa, unavimba kweli. Mimi nakuwa kama Mkristo. Shukuru, inawezekana kuna pati fulani wameona kwako umefanya vizuri. Na pia usifike hapo useme Mungu, mimi najijua tu. Mimi sinaga dhambi na mtu, sinaga makosa na mtu. Mimi nakuwa sawa kabisa, naombaga. Mimi nakujaga hapa kifungo cha siku 4 5. Mimi natoaga sadaka sana, kwa hiyo hawa wote ni wapagani. Mimi tu, mimi tu. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Kuna neno nilitaka kusema lakini Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatuletea shida jameni. Utakatifu aina hizi mbili za mtu mwenyewe kujidai kuwa ni mtakatifu na utakatifu wa kuonekana na watu ni aina mbili za utakatifu ambao Mafarisayo na walimu walikuwa nao, na huo hauwezi kutusaidia. Lakini utakatifu ambao Kristo anataka ni utakatifu wa yeye mwenyewe aliyekukuita akushuhudie. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie namna gani tutashuhudiwa na Kristo. Tufanye kazi yetu si kwa kuangalia mchungaji. Angalia upate kibali kwa nani? Kwa Mungu. Usifanye huduma kwa sababu mchungaji anione, kwa sababu mwalimu wa kwaya anione, itakuwa haina faida. Hata mimi nikusifu na Mungu anahesabu wewe si chochote, huduma yako ni bure. Sema amen. Na hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza au tafsiri ya kwanza na ya neno mtakatifu. Nafikiri tuko pamoja hapa, si ndio? Aina ya kwanza au tafsiri ya kwanza ya utakatifu ni kutoka kutengwa na dhambi. Na dhambi pia sisi tumetengwa, nimesema hivyo hizo pointi tatu. Na tafsiri yetu ya pili ambayo itakuwa ni mwisho leo, ikiwa tutapata nafasi labda tutaongeza vipengele vingine ambavyo vitakuwa hapo mbeleni. Ni kutengwa kwa ajili ya huduma ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Kama Mkristo usiishie tu kusema mtakatifu ni mwenye anatakaswa na dhambi na umeishia hapo. Elewa ya kwamba pia neno utakatifu linadhihirisha wakati unapewa huduma. Niko sawa, lakini ni kama watu hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, umenielewa? Lakini tumesema utakatifu tafsiri yake ya pili au kipengele cha pili cha utakatifu. Cha kwanza nilisema ya kwamba ni kutengwa, mtu ametengwa na nini? Na dhambi. Na kipengele chetu cha pili cha utakatifu ni mtu kutengwa katika huduma ya Mungu, kuwekwa wakfu katika kazi ya Mungu. Nafikiri tuko sawa hapo. Naomba mtu mmoja asome Matendo ya Mitume 13:1-3. Sijui nilianza na saa ngapi, sijui. Aha.
Soma mwalimu. Soma
Ya, tunasoma Matendo.
Matendo ya Mitume 13:1-3. Nasema nini? Ulikuwa hujafika. Ulikuwa ushafika. Hebu soma.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni.
Pole pole. Pole pole mchungaji. Na hapo Antiokia ya Shamu palikuwa na watu manabii na walimu.
Ndiyo, manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni
Walikuwa ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeria
aitwaye Nigeria, ndiyo Mkireni,
na Mkirene
na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa na mfalme Herode,
Manaeni ndugu yake Herode na Sauli.
na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, jitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Antiokia ya Shamu kuna watu walimu na manabii ambao neno la Mungu limewataja, walikaa mahali kuomba na kufunga. Na wakati walipokuwa katika jukumu hilo, sauti ikasema ya kwamba munitengeeni nani? Barnaba na Paulo katika kazi yangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hao waliochaguliwa na Mungu, waliotengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wakawekwa wakfu, wakaombewa na wakaambiwa waende na wakaanza kazi rasmi. Sema amen. Kwa hiyo tunakuja kukuta neno moja hapo. Kama sisi sote tutaokoka na tuje tusimame tu hivi, si tumeshaokolewa, tumeshaacha dhambi, si ndio? Naomba mnifuate hapa. Sote tumeokolewa, tumetengwa na dhambi, tumekuwa watakatifu. Tufike ndani ya kanisa tunakaa tu hivi kimya, si tumeshakuwa watakatifu? Si basi imeishia. Itasaidia kanisa nini? Na itakuwa na maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapoitwa kuwa watakatifu, tunapofika kwa hatua ya kwanza ya utakatifu, ya kuhesabika na Mungu kuwa na haki mbele zake, jambo la pili la utakatifu ni wewe kutengwa katika kazi yake. Ni Mungu kukutenga katika huduma, ni Mungu kukupa kazi utakayoifanya katika utakatifu huo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unapoishia tu kipengele cha kwanza cha utakatifu na unyamaze, utakuwa hautafanya lengo la Mungu kukuita. Utakuwa hautafikisha lengo la nani? La Mungu. Lazima unapofika kwa hatua ya kwanza, fanya nguvu uingie katika utakatifu wa pili, ambao ni kuwa na huduma katika hekalu la Bwana. Sema amen. Kuwekwa wakfu katika kazi ya Mungu. Wapo watu ambao wanashindwa kufanya kazi ya Mungu, ambayo katika hekalu mna kazi nyingi. Huduma za Bwana ni nyingi ambazo zinatafuta wanani watafanya. Kwa hiyo unapoona ya kwamba Mungu amekupa huduma labda ya kufyagia, hiyo ni kazi ingine ya utakatifu ambayo Mungu amekufanya nini? Amekuingiza. Sema amen. Unapowekwa katika ushemashi, unapowekwa katika uzee wa kanisa, unaombewa, elewa ya kwamba ni aina nyingine ya utakatifu umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitwa na kuwa mwimbaji, elewa ya kwamba ni aina nyingine ya utakatifu unafanya nini? Unaingia. Sema amen. Usiseme tu nimeridhika, nimeshamwacha, nimeshaacha dhambi, nimemwacha shetani na hii imetosha. Lakini unapojitambua ya kwamba ni kweli nimeitwa, nimeachana na ya ulimwengu, lazima niangalie nifike katika hatua ya pili na ya tatu na ya nne na kuendelea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ili kwamba Mungu aone jambo alilolitenda limekuwa la muhimu na lina faida, lazima pia uingie katika huduma. Wapo watu wengi ambao pia hawataki kuingia katika huduma. Na kama vile Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe alivyoweza kuwachagua Barnaba na Sauli katika kazi ya Mungu na wakawekwa wakfu, tayari waliingia katika hatua ya pili ya utakatifu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo swali ni kwako, ujiulize, je, bado uko kwa hatua ya kwanza au umeshaingia na hii ya pili? Si ndio? Si ndio? Ujiulize tu peke yako leo. Unajiuliza tu, je, ningali kwa ile ya kwanza au nimeshapiga hatua, nimeingia tena kwa utakatifu aina ya pili ya kuwa na huduma kanisani? Na kama haujapiga hiyo hatua, haujafikia hapo, bado una mapungufu. Kwa sababu pia Roho hawezi kukuchagua ikiwa ndani yako hamna faida kwake.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Na kwa ajili ya hii makusudi moja tu ambayo nitaisema hapa kwa hii kipengele ambayo inatufanya Mungu atufanye kutengwa katika kazi yake. Hakuna makusudi mengine tofauti na sisi kuwa fidia ya wale walio katika ulimwengu. Sema amen. Sema amen. Makusudi ya Mungu kukuleta katika hatua ya pili ya uwe katika utengwe katika nini? Katika kazi yake. Ana makusudi moja tu ya wewe uwe sadaka, wewe uwe fidia ya wale walio katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Marko tuone kama maneno hayo yamekamilika. 10:45. Na utasomea nyumbani Mathayo 20:28, hiyo tunaijua sana. Nataka tu Marko 10:45.
Marko 10:45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu
Kwa maana mwana wa Adamu
hakuja kutumikiwa,
hajakuja kutumikiwa bali kutumika.
bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo alikuja si kwa sababu ama si kwa ajili yeye atumikiwe. Si ndio neno inasema? Lakini alikuja ili sisi tuwe fidia. Yeye alikuja kwa ajili gani? Awe fidia ya ulimwengu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo inabidi sisi ambao tumeingia katika hatua hii ya pili tuelewe ya kwamba hatuifanyi hii kwa faida yetu. Haufanyi kazi ya Mungu kwa faida yako, lakini unafanya kazi ya Mungu ili uwe sadaka kwa wale walio katika ulimwengu waweze kupata wokovu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilitambua hili hautaogopa kusemwa. Ukilitambua hili hautaogopa nini vita. Utaendelea, utasonga mbele kwa sababu haufanyi kwa faida yako. Kuna mtu ambaye amekupa ujasiri wa kufanya kwa faida ya watu walio katika ulimwengu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili ni la muhimu sana kwetu kujitambua tunapokuwa katika huduma. Elewa ya kwamba hufanyi huduma kwa ajili ya mtu, wala usiangalie mtu. Usiangalie mtu kwa sababu aliyekupa kazi hii anakupa kwa sababu uwe sadaka kwa wengine. Lakini sisi tunakataa kuwa sadaka kwa wengine, tunataka kuwa sadaka zetu pekee. Ukitumwa katika kazi hauendi, ukiambiwa fanya hivi hautaki, ni maana ya kwamba haujui kwa nini ulipewa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo tulisema kwa ajili ya utakatifu. Tulisema vipengele viwili vya utakatifu. Kipengele cha kwanza tulisema ni mtu kutengwa na dhambi. Na katika mtu kutengwa na dhambi tuliona pointi tatu. Pointi ya kwanza, kuna watu wanajidai wenyewe watakatifu. Ya pili, watu kukuona wewe ni mtakatifu, ili hali wewe si mtakatifu.
Ni mnafiki. Na ya tatu ni Mungu mwenyewe kutushuhudia. Tukasema hatua hii ya tatu ni hatua ya kila aliye Mkristo kutamani ashuhudiwe na nani? Na Mungu, si kuridhika kushuhudiwa na watu. Sema amen. Na ya mwisho nikasema ni hatua ya kutengwa katika huduma, kupewa kazi ya Mungu, kupewa huduma. Pia unapofika katika hatua hii ni hatua nyingine ya utakatifu. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, tushangilie Mungu, tushangilie neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, Mungu akubariki sana.